Chomoza, a hub of hope.
Hongera kwa mkutano mkubwa, lakini pole na kwa uchovu.
Asante sana.
Leo ni siku kubwa, ni siku ya mwisho umemaliza mkutano. Nini wito wako kwa Watanzania wote ambao wameshiriki kwa eneo la Mbagala, lakini pia kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kimsingi ni kwamba Mungu alitupa maono ya kufanya kongamano hili la siku mbili kwa ajili ya kufungua mitaa na kufungua maisha ya watu.
Utaratibu ni kwamba sasa tutanyanyuliwa mstari baada ya mstari.
Tumekuwa tukiwapokea watu ngomeni wakitoka sehemu mbalimbali na kuwahudumia pale.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Kwa hiyo tumeona matatizo yao na shida zao.
Hauna haja ya kukimbilia mbele, tutakufuata hapo hapo ulipo, tutakunyanyua.
Kwa hiyo tumetii sauti ya Mungu kuwafuata mitaani kwa ajili ya kuja kufungua mitaa pamoja na kuwafungua watu vifungo vile walivyofungwa katika mitaa yao, ikiwa ni pamoja ustawi wa mtu mmoja mmoja ndio ustawi wa taifa letu.
Na tunaomba sasa wasimamizi wa ibada
Kwa hiyo kwa ukubwa na wingi wa watu hawa, na kama wameguswa na Mungu, unaweza kuona kwamba tunakuwa tumesaidia watu wengi kiwango gani kwa yale mambo ambayo nchi yetu inawasaidia kupitia mifumo na viongozi waliopo ni wanawasaidia na tunaona maendeleo, lakini kuna yale Mungu ambaye ametupa sisi ambao wale watu hawana.
basi tafadhali, na tunaomba wasimamizi wa ibada tusimamie wote vizuri. Kwa hiyo usinyanyuke kabla mtumishi hajafika kukunyanyua mahali ulipo. Kadhalika.
Kwa hiyo tunasimama kwenye nafasi yetu kuisaidia jamii kwa ile nafasi ambayo Mungu ametupa.
Mkutano huu ni wa mwisho ama kuna mikutano mingine inakuja? Lakini pia umesema pale juani kwamba unategemea kuzunguka Tanzania nzima, labda utujuze utaanzia wapi baada ya kumaliza Dar es Salaam?
Kwa jinsi tunavyoona tutaanzia Dodoma, tutaenda Mwanza na sehemu nyingine nyingi ambazo watu wameshaanza kutusikia sasa. Kwa hiyo hii safari ya hapa bado ni ndefu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukishamaliza sasa ndo tutajua kwamba mwelekeo utakuwaje.
Kwa watazamaji wa Clouds TV, lakini pia kwa watazamaji wa Chomoza, labda kwa ajili ya faida ya mtu ambaye alimiss, umesema unaelekea Temeke, nini asubirie kupitia siku utapokuja kuandika Temeke?
Huu ni mkutano wetu wa kwanza na tuna uhakika mkutano utakaofuata wa pili utakuwa ni mkubwa zaidi na Mungu atafanya mambo makubwa zaidi. Nadhani umeshuhudia yale yaliyotokea hapa, na kama tutapata nafasi na muda mwingine ambao ni mzuri zaidi, tuna uhakika Mungu atafanya mambo ambayo ni makubwa zaidi.
Tunaelekea Temeke katika mkutano mwingine kama huu ambao umefanyika hapa Mbagala Zakhem. Watu wengi wanategemea kuona miujiza na maajabu ambayo Mwenyezi Mungu amekuonyesha na kuweza kuyafanya kwa ukubwa zaidi. Baada ya Temeke tutaelekea wapi kuanza?
Baada ya Temeke tutaelekea Kigamboni na sehemu zingine ambazo zina viwanja vya wazi, tutahakikisha tunawafikia watu wote, kwa sababu na wao pia wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kuja ngomeni, na sisi sasa lazima tuwafate kuhakikisha kwamba wanakuwa huru katika mazingira yao wanayoishi ili waweze kubarikiwa zaidi. Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.